Analaaniwa mwanaume kwamba michongoma na miiba itakuzaliwa. Yesu akaja akachukua ile michongoma na miiba ambayo Mungu ameiumba kwa laana, akaivaa kichwani mwake. Ndio maana napenda Biblia inaposema kwamba alifanyika laana, alifanyika laana, yaani laana zote, uharibifu wote. Kuna sehemu nyingine, nadhani ni Isaya 54 kama sijasahau pale, nitakuonyesha kesho. Anasema kwamba he was totally destroyed, aliharibiwa kabisa, yaani alikuwa ni umbo ambao wanadamu waliogopa kumtazama Yesu kwa vile alivyoharibiwa. Yaani alibeba maana halisi ya uharibifu, alibeba maana halisi ya dhambi, alibeba maana halisi ya laana, and he became all by himself, vyote akawa yeye mwenyewe, yaani all components ambazo ziko hapo, uharibifu wote, laana na dhambi ambazo ni consequences za Adamu wa kwanza. Maandiko yatuambia kwamba Yesu alizibeba zote, akazichukua zote, akaenda nazo msalabani. Do you understand? Ili azivunje kazi za adui, sababu yote hayo ambaye alifanya hayo yote yote hutokea ni